Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na tukio ambalo linaonekana kwenye kamera hapo. Huyu ni bidada ambaye ni mfanyabiashara wa huko KARIAKOO jijini Dar es Salaam. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha yule dada ambaye alikamatwa siku kama mbili zilizopita akiwa anaiba madela na vijora katika ofisi za watu, katika maduka ya watu huko KARIAKOO. Sasa baada ya kukamatwa na kusemwa sana na kuambiwa kwamba mpigie mmewe atume hiyo hela ndio aondoke, vinginevyo hataondoka, akarekodiwa video zake zikasambaa sana mitandaoni. Sasa kuna watu waliingiwa imani wakisema kwamba bwana, mnamdhalilisha, mngemsamehe tu, vijola vyenyewe hivyo vyote alivyoviiba gharama yake ni 50,000, inakuwaje mnamrekodi na vitu vingine kama hivyo. Umeona eh? Sasa leo tena kuna bidada hapa amekuja kuonyesha wadada wengine wakiwa wamekuja dukani kwake wamerekodiwa na CCTV camera kuhusiana na wizi ambao walikuwa wanaufanya hapo dukani kwake. Tena wako na watoto mgongoni, lakini walikuwa wakiiba. Sasa hebu sikiliza kwanza yeye mwenyewe akiwa anaelezea hili tukio, then nitakukumbushia tukio lililopita, alafu nitaangalia pia maoni ya wadau wanayosema kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimejitokeza sasa hivi mitandaoni, hususan kuelekea msimu huu wa sikukuu, wizi wa madela na vijora huko KARIAKOO umekithiri.
Haya, mnaosema tuwasamehe. Haya, umeona hao wawili wamekuja hao kwenye mission, kwenye mpango wa kuiba. Nastopisha hapa na kupeleka mbele kidogo. Umeona hapo? Umeona? Umeona? Mwenye mtoto. Umeona jida anamnyonyesha mtoto hapo, anahangaika, anapiga simu hapo, anamuita mwizi huyo mwizi. Umeona? Anapiga simu dada mtu anapiga simu hapo, anamuita mwizi mwenzie. Umeona anapiga simu huyo mwizi. Umeona? Anahangaika huyo. Tuwasamehe kweli? Mnavyoona watu wamepanga njama kabisa. Umeona hapo? Umeona? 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 Haya, semeni jamani, mliosema tusimposti, semeni sasa. Mnasema tusimposti, watu wana njama na watoto wanakuja nao, mmesema tusiwaposti. Hebu angalieni kwanza. Umeona? Umeona? Umeona, anamwambia unachelewa, unachelewa, huku anamzubaisha huyu huyu, huku mwenye mtoto anamzubaisha huku. Haya, ashakuja mama mwingine, mwizi mwingine. Umeona, ili mradi watu hangaishe tu. Haya, huyo umeona, umeona hiyo imemdondoka. Umeona? Mhm. Umeona alivyokimbia yule, anamwangalia huyo mwizi, yani mwenziwe, mbona haji? Anachelewesha mpango wa kuiba. Umeona? Ah, kashafika mwizi huyo.
Ndo hapo hapo atajua kama anaiba yule mwana, anamwangalia. Umeona? Huyu kashaona kama tayari mambo. Unaona anaondoka huyu. Anaondoka, umeona? Anaondoka huyu. Na huyu mwingine anaondoka huyo. Angalia atavowaita, angalia anavyowaita, angalia, angalia. Watatu hao wamemwacha mwenzao.
Yeah, so kilichotokea hapa ni kwamba kama ukituliza akili vizuri ukaangalia, kuna bidada alikuja hapo akafunuliwa dera moja jeusi ambayo kama lina gold, alafu kuna mwingine akaja akaingiza mkono nyuma ya hilo dera akachukua mzigo akauweka kwenye sketi. Sasa huyu ndo yule dada ambaye alikuja akakamatwa na watu wengi sana, video zake zikasambaa sana mtandaoni na watu wengi sana wakawa wanalalamika kuhusiana na hii issue, wengine wakiwa wanasema kwamba bwana hawa muwashughulikie, hivi vitu vinaboa, watu wanajinyima, watu wana mikopo kwa ajili ya kuanzisha biashara, alafu watu wanakuja kuiba tu kiurahisi. Wengine wakasema kwamba bwana muwe mna huruma, mumwache tu waende. So huyu mfanyabiashara ameamua kuonyesha jinsi ambavyo walivyokuwa wanalizwa hizo nguo, na ndio maana ikapelekea mpaka yule dada kukamatwa na kuhojiwa kuhusiana na sakata zima la yeye kuiba zile nguo, ambapo watu wengine walisema kwamba sio vizuri kuwakamata watu alafu mkasambaza video. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Nadhani kama lile tukio lilikupita ili hapo kwa ukaribu zaidi, sikiliza hapa na tazama kilichotokea.
Kasulu kubwa.
Sasa hapa ni baada ya kukamatwa yule dada.
Kasulu kubwa ile ikaja na au uko pale town.
Ampigie mumeo kwanza. Subiri kwanza ampigie mumeo.
Ameiba kiasi gani?
Tumiwe hela hapa toe, tutoe. Piga simu tumiwe hela huko tutoe.
Hii aondoka na mzigo wake sio?
Eh, akapambane naye huko kijijini.
360,000.
360,000.
Piga simu.
Umetoa 40,000 tu.
Yaani tuongezie biashara tena na mwizi.
Upunguzie kufanyaje? Kwani moja inauzwa shilingi ngapi? 30 sio?
30.
Alipe sasa hiyo hela.
Piga simu.
Tupunguze.
Punguziwa ipungue ndo bei.
Lipa hii. Akishalipa unipe niende naye hapo juu nikaishi naye ili asifike kwenye hili jengo.
Kwa kweli.
Piga simu.
Aone kituo cha polisi.
Piga
Piga simu hela ije.
Nyamaza, nyamaza, tulia. Sawa.
Piga simu hela ije ili mambo yaende sawa.
Umesikia? Acha kupiga kelele basi. Tulia, acha kupiga kelele.
Yaani hela upunguziwe.
Tuondoke. Wewe Steve hapa hawezi kuondoka.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hizi habari za wadada sasa hivi kuwa wezi kuiba nguo katika maduka ya watu huko KARIAKOO, hususan ukizingatia kwamba sasa hivi ni msimu wa sikukuu. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.